Na huku idadi ya mimba za utotoni ikiendelea kuongezeka katika kaunti ya Kilifi ambapo wengi wa watuhumiwa ni waendeshaji wa bodaboda. Waendeshaji hao sasa wameanzisha kampeni ya kuwarejesha shuleni wanafunzi waliopachikwa ujauzito na wenzao, wakisema wananuia kutakasa jina lao. Kwa sasa wanawalipia karo na kugharamia matumizi mengine ya wanafunzi 7 ambao ni mama wachanga. Tobias Chanji ana taarifa kamili kutoka kaunti ya Kilifi.
Tumembandika msichana huyu mwenye umri wa miaka 17 jina la Kadzo Charo. Kwa sasa ni mwanafunzi wa kidato cha pili na alijifungua miaka miwili iliyopita, muhusika aliyempa ujauzito akiwa jamaa wa bodaboda.
Nilipitia mambo mengi nilivyoshika ujauzito, mama akanikataa, vitu kama hivyo, baba akakataa mtoto. I have been through a lot.
Baada ya hali yake ya ujauzito kufichuka, Kadzo anadai kukataliwa na mamake pamoja na baba mtoto mtarajiwa, hivyo kamlazimu kukimbilia kwa shangazi yake kutafuta hifadhi.
Nikasema nikaenda nikachukuliwa na mamangu mkubwa, ndo nikakaa naye mpaka nikajifungua. Ndo sasa nikapatikana na hii shirika likaniregesha shule na sasa naendelea masomo.
Baada ya kujifungua mwanawe na kuwa mama mchanga, nia na ari ya kurudi skuli ilikuwa ingalipo. Kupitia shirika la kijamii la Safe Community Youth Initiative pamoja na muungano wa wana bodaboda Kilifi Kusini, ndoto yake ya kurudi darasani ilitimia.
Amenikubali kwa aliongeleshwa na hili shirika, but si eti kwa moyo wake bado hajajikubalia, hata pata anataka, hataki kuitwa bado nyanya. Bado anasema nimemzeesha mapema.
Tunamsimamia tukitumia pikipiki. Tuko na pikipiki moja ambayo inatusaidia kumlipia school fees, vitabu, uniform na viatu na kila kitu.
Yani ni mimba nyingi sana zenye wakija wanaona bodaboda ndo wamepachika hii ujauzito, lawama nyingi zinaenda kwa bodaboda. Lakini tangu tuanze kukaa nao, tukienda tukifanya sensitization, hizo awareness zenye tunaenda tukiongea na bodaboda, si wote wenye wanapachika watoto ujauzito.
Waendesha bodaboda hawa wanalipa karo na gharama nyingine yoyote ile inayohitajika.
Mpaka tukafika hapa kwa siku ya leo ni kuhusiana na hali ngumu ya bodaboda ambayo tunatupa maneno ambayo ni kweli lakini si kweli, kwa sababu ya kwamba katika bodaboda 10 unapata bodaboda wawili wana issues ambazo wanafanya ambazo si nzuri, lakini sasa imepaka matope bodaboda wote, wanakuwa bodaboda wote Kenya nzima wanatia watoto wa shule mimba.
Kadzo ni miongoni mwa wasichana 7 ambao ni mama wachanga wanaolipiwa karo na hawa wanabodaboda. Afisa mkuu wa idara ya watoto kaunti ndogo ya Kilifi Kusini amepongeza hatua hii.
Lakini hata bado tunatafuta wengine, maana tunajua ukweli ni kwamba ni wengi, kwa sababu zile shutuma za bodaboda zinafanyika zinasemekana ni wengi, lazima tufuatilie na tuwapate wote. Hiyo tukiwa tupate namna hiyo, tunawaangalia pia wenzetu ambao wanatunga zile mimba na tunawaeleza ule ukweli pale ulipo, tena ikomeshwe, kwa sababu ya kwamba katika sisi bodaboda wenyewe kwanza lazima tuwe maaskari wa hao wenzetu.
It's going to be possible for that girl child to be given a second chance to go back to school. Government has emphasis on we should not leave any child behind. Even if the girl gets pregnant, she has a chance to go back to school.
Mkurugenzi wa elimu Kilifi Kusini Mohamed Ali analaumu umaskini kwa idadi kubwa ya mimba za mapema.
Realize the factors that is responsible is lack of parental responsibility, which has opened up things for the children. And then the other issue is the boda boda, not all of them, but few cases of boda boda resulting into teenage pregnancy.
Kwa sasa Kadzo anasema ameionja shubiri ya maisha, shubiri ambayo imempa ari ya kujitahidi zaidi kukidhi majukumu ya mwanawe huku akijitahidi na masomo yake, kwani buyu kali ni dawa ya mwanamimba.
You learn through your mistakes. So sahii si eti kama nilivyokuwa kitambo, nikiona wenzangu wako na wavulana pia mimi nataka kuwa nao, kwa sababu eti wananipa kitu fulani na kitu fulani. Nimeona pia naweza jiangalia mwenyewe na nikapata hicho kitu ninataka.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kilifi.
Na huenda kubinafsishwa kwa kiwanda cha Mumias kukasalia ndoto.